Yes. Kama kawaida tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Oho, inakuwaje mali?
Kama kawa baba.
Hapo vipi?
Inakuwa poa sana.
Mm?
Leo bana, Simba wameonyesha kwamba wao ni timu kubwa.
Mm. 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 Ndio.
Wameonyesha kwamba wao ni wa kimataifa na ni timu kubwa.
Ndio.
Hata mechi za kirafiki wametoa ratiba kamili.
Inatoa ratiba ya inaitwa
Hata mechi za kirafiki wametoa ratiba yani.
pre-season friendly match.
Wametoa ratiba.
Mm. Ratiba yao wanaanza na timu ndogo ndogo, nyepesi nyepesi.
Nyepesi nyepesi kwanza. Na ndio inavyotakiwa kwanza. Usianze na timu na mechi ngumu.
Mm.
Wameanza na timu nyepesi kwanza na wanamaliza na big match.
Mm. Naam. Na big match ni ratiba ya mechi nne ambayo itakuwepo tarehe 23, 24, 27 na 30.
Ratiba ya mechi nne. Tarehe 23 wameanza na timu gani?
Tarehe 23 wameanza na timu moja ambaye haipo kwenye ligi kuu, unaona, lakini ina uwezo mkubwa tu.
Ndio. Ndio.
Oh, si unajua tena inaitwa Obret Tivet.
Obetivet. Hii ni timu ambayo Simba amechagua ndio ya kwanza nao tarehe 23 hapo.
Unaona bwana. Unaanza naye taratibu taratibu, unaanza naye taratibu taratibu, unakuja na tarehe 24 unakuja kukipiga na Platinum Stars.
Kujipima kwanza. Tarehe 27, tarehe 24 tena. Platinum Star. Ndio maana hizi mechi wameziweka tu kwamba zinaongozana tarehe 23, ni kama mazoezi tu tarehe 23 na 24 ni timu za kawaida tu.
Mm. Tatu, unaona sasa, lakini unakuja kuona sasa interview baada ya hapo interview
Mtavu kubwa hiyo.
kutoka 24 wanakuja tena kucheza tarehe 27.
Tarehe 24, Tarehe 24, 27.
Umeona wana siku 3 wanapumzika hizo.
Wameiheshimu hiyo timu.
Umeona eh?
Timu gani? Wameiheshimu hiyo timu.
Hiyo ni Township Rollers. Unakumbuka Township Rollers, Township Rollers ya Botswana.
Township Rollers. Ilimsumbuaga hapa mtu Bongo hapa.
Unakumbuka kina Mano Disupo, Sevalame Boy, Ivan Tege, Semsamo Matumo, bwana walikiwasha sana watani hapa lilala hapa hapa, bao 2-1.
Nawakumbuka sana. Nawakumbuka sana. Ni bara. Waliwasumbua watani hapa. Hapa hapa Bongo walipigwa pasi fulani hivi.
Pasi zilikuwa nyingi zile za kitabuni, hadi unatokomea kunako nyavu, pasi ya kunyavu.
Watu hawajaugusa ule mpira. Za kitabuni kweli. Ni shida. Kwa hiyo Simba walimuona ule waliona ule mchezo. Kwa hiyo ule mchezo kweli, ule mchezo wa pasi Simba ndio falsafa yao ya pasi.
Waliona ule mchezo na hii timu
Kwa hiyo nahisi kuna kitu amekihisi.
Kwa hiyo pale tutaona mpira moja mzuri sana au yani itakuwa kipimo kizuri sana, lakini nahisi kwenye channel zile za Super Sport wanaweza kuonyesha huo mchezo.
Mimi ningeomba waonyeshe kwamba yani hata ukiangalia Township Rollers wanaweka mpira chini na Simba nao wanaweka mpira chini.
Naam. Wanaweka mpira chini, wanaweka mpira chini.
Kwa hiyo tutatarajia yani mechi ya kirafiki itakuwa big match yani ya kutosha kabisa yani.
Nyasi tu pale zinaumia. Unaona eh? Safi kabisa. Burudani ya kutosha.
Kwa hiyo Township Rollers na Simba tarehe 27 hiyo sio ya kukosa hiyo.
Unaona bwana? Naam. Tarehe 27 bwana, sio kukosa hiyo bwana. Mshabiki wa Simba, wewe kaa kwenye kideo chako nini hapo. Nahisi lazima wataweza kuonyesha huu mchezo.
Sasa hii sasa matokeo yatajulikana sasa. Hii ndo hii yani haina ile nani nani ile.
Nilikwambia Dizo, dunia sasa hivi hakuna kitu kinafichika.
Uliniambia. Kwa hiyo hapa mtu akipigwa 7 akipigwa 8 ndo tutajua sasa.
Wewe ukifanya kitu. Sasa unaona kabisa.
Mtu kapigwa 7 kapigwa 8 tutajua sasa.
Lakini sio yale matangazo ya kwenye tusaidie tuongee watu kama mpira.
Kweli.
Tuache ngonjera za nini? Unaona bwana?
Twende mechi nyingine tarehe ngapi?
Mechi nyingine itakuwa tarehe 30 itakuwa na Orlando Pirates, unaona?
Tarehe 30. Orlando Pirates. Hii ni timu kubwa. Tuseme katika South Africa hii ni timu kubwa.
Imeshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu
Nafasi ya pili, na ukiangalia wametofautiana pointi 2 tu.
na bingwa mtetezi ambaye ni Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns wamepishana pointi 2 tu.
Ndio.
Yaani inaonyesha kwamba ina uwezo mkubwa kabisa, ushindani mkubwa.
Ushindani mkubwa.
Na ukiangalia hata nani Mamelodi Sundowns ilimpiga nani Al Ahly goli 5 pale.
Unaona? Al Ahly. Kwa sifuri.
Kwa hiyo kwa sifuri kabisa pale.
5 lakini unaongeza na sifuri.
Kwa hiyo huyu ndo mbabe wake, huyu ndo mbabe wa pili tena. Anaifuata Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni kipimo kikubwa sana.
Unaona? Sana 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 sana.
Ndio.
Sasa hapa ndo Simba wamechagua hii mechi ya Orlando Pirates kwamba ndo kipimo chao cha mwisho kabisa katika hizo mechi nne ambazo watacheza za kujiandaa na la Simba Day, tamasha lile na nini na msimu ujao na mashindano mengine.
Ndio. Cha mwisho kabisa South Africa. Ndio. Ndio. Oh. Na Simba watakuwa wamejipanga. Sasa unajua hivi ni vipimo vikubwa yani.
Vizuri kabisa. Vikubwa vikubwa vya kupindukia.
Hapo na tunatarajia Simba Day tena kuna kipimo kikubwa tena. Simba Day hapo.
Simba Day kitakuwa kipimo kikubwa kikubwa sana.
Kikubwa sana yani, kikubwa sana.
Kwa sababu gani? Watakuwa tayari wameshapata mechi nne, wako fiti.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo timu ambayo wataialika Ya Ijipange, yani ijipange au la sivyo wenyewe wachezaji watakuwa wameshafanyaje?
Inatakiwa ijipange. Ijipange
Wameshajifahamu kwamba mimi nikiwa hapa mwenzangu yuko wapi?
Jifahamu kabisa. Au mimi nikiwa na nani, mimi nikiwa na nani Yeah.
Mimi nikiwa na nani? Mimi nikiwa na huyu, mimi nitakuwa sehemu gani? Katika
Kwanza mazoezi kwanza ni mazuri sana kwa sababu kila mchezaji atamfahamu mchezaji fulani anachezaje, Kwa nini mpelekee pasi namna gani?
Anachezaje? Ya namna gani? Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa yani tamasha la Simba Day ambayo litafanyika tarehe 8 mwezi wa 8.
Ndio.
Ndio. Litakuwa tamasha kabambe. Kwa sababu nahisi kwa kwamba matamasha yote yatakuwa yamefanyaje?
Kabambe.
Yameisha. Kuna wiki ya wananchi Ishaisha, kwa hiyo watakuwa baki
Itakuwa imeisha. Mechi ya kimataifa ile ya Tanzania itakuwa imeisha.
Taifa itakuwa imeshachezwa. Kwa hiyo sasa Simba Watakuwa free.
Wachezaji watakuwa free.
Simba wenyewe watajitawala.
Ndio.
Utakuwa uwanja ni wao sasa, ule uwanja wa Uhuru.
Ni wao.
Wa Uhuru au wa Utaifa.
Utakuwa ni wao.
Utakuwa uwanja.
Utakuwa ni wao.
Ukiambia uwanja ni wako bwana. Ndio Simba sasa siku ya tarehe 8 watakuwa uwanja ni wao bwana.
Nilikuwa napendekeza walete timu kubwa tu.
Kama vile nini?
Timu kubwa tu yani.
Al Ahly au Wydad Casablanca.
Yeah. Timu kama hizo.
Na hizi timu timu za kutoka Afrika ya Kaskazini.
Kwanza kwamba Simba, ngoja nikwambie, Simba ilifika hadi robo finali. Cha kwanza mimi ningetaka yani ichukue wale walioingia robo finali wale, mmoja wapo yani. Imchukue tu mmoja wapo mlete hapa.
Nachukua.
Mchukue mmoja wapo. Mlete hapa.
Unaona? Unachukua hata CF Monana.
Mlete tu hapa.
Unamleta Wydad Casablanca au Zaraja Casablanca.
Yep.
Bwana usikose kusubscribe, kucomment na kushare.
Kulike,
Umeona eh?
Ndio.
Kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakitupia unakuwa unakipata wewe kirahisi kwa sababu ushafanyaje?
Ndio.
Usha subscribe.
Yes.
Umeona bwana?
Ndio.
Bwana tusile sana muda wako.
Ndio.
Sile Boy Bakivoko ulikuwa naye.
Na Mod Tz hapa.
Kwa pamoja tunasema
bye bye.